Na mtazamaji wa Umela Media, ikiwa ni Januari 3 ya mwaka 2024, karibu tena katika kipindi chetu kizuri kabisa ambacho tunakuwa tunaangazia kurasa za magazeti ya michezo ambazo zimeandika habari mbalimbali kuhusiana na michezo nchini Tanzania, na ambaye na kusogezea uchambuzi wa magazeti kwa leo naitwa Swax ID. Na nikwambie tu kwamba leo mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwana Sports, ninalo gazeti la Daily News, ninalo gazeti la Majira upande wa michezo, ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, Habari Leo, ninalo pia hapa Jamvi la Habari wa Machinga na magazeti mengineyo mengi ambayo nimekuandalia kwa ajili tu ya kutaka tujuzane ni kipi ambacho kimeandikwa. Kabla sijaendelea mbele zaidi, ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nikianza na gazeti la Majira ambalo limeandika habari za kimichezo. Simba Singida Fountain Gate kuoneshana umwamba leo Mapinduzi Cup. Stars yafika salama Misri yaanza kambi. Azam waichapa Vital O. Ni kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo tayari Azam Football Club wenyewe wamefanikiwa kutinga hatua ya robo finali kwenye michuano hiyo kwenye kundi lao, na sasa wanasubiria kuona ni nani ambao watakutana naye robo finali. Hii mechi ya Singida na Fountain Gate namuona hapa habari picha imebebwa na Chemalon wa Simba. Na vile vile ni kwamba Simba kuvaa jezi visit Zanzibar. Simba Yanga Princess napo hapatoshi leo. Mechi hii ya Simba na Singida itapigwa saa 2:15 usiku, uwanja wa Amaan Complex. Nikiachana na gazeti la Majira mkononi mwangu, nasogeza gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari picha namuona Moses Phiri akipongezana na mchezaji mwenzake mara baada ya kuwa wamepata bao. Na habari ambayo imebeba ukurasa wa mbele kabisa kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima, usajili mpya Simba gumzo. Unaambiwa kwamba sasa hivi Simba wanategemea kushusha chuma kipya. Unaambiwa vile vile Che Malone hatadhalau mpinzani. Unaona bwana, ni kivumbi Simba Yanga Princess leo. Ni kuhusiana na mechi ya ligi ya wanawake Simba pamoja na Yanga Princess. Mwakinyo ataka Rais Mwinyi apewe heshima kubwa. Liva Madrid vitani. Lakini vile vile ushindi iliyopata Simba dhidi ya JKU katika mchezo wa kundi B la Mapinduzi. Habari yake kiundani zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa kwanza. Unaweza kununua gazeti la Uhuru ukweli daima kwa ajili ya kufahamu habari hiyo inasemaje. Nikishika gazeti lingine ni Habari Leo michezoni, hapa limeandika Benchika aliye na mabeki Simba. Ni kocha wa Simba Sports Abdelhak Benchika. Gamondi ampa masharti Okra. Huu ni usajili mpya ndani ya Young Africans wa Augustine Okrah. Kwenye habari picha hapa namuona wapo wachezaji wa Simba. Namuona Sadio Kanouté, namuona Moses Phiri, namuona pia Luis Miquissone wakipongezana.
Hii ni picha ambayo ilipigwa mechi iliyopita kati ya Simba na JKU, ndo imetumika kubeba ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Muumini bila wewe ni kisa cha kweli, ni msanii wa muziki huyu akielezea kuhusiana na hiyo bila wewe kwamba ni kisa cha kweli. Azam FC wembe mkali Mapinduzi. Habari nyingine nikiachana na gazeti la Habari Leo, mkononi mwangu nasogeza gazeti la Jamvi la Habari Sports. Habari picha, namuona mchezaji wa Young Africans ambaye Dickson Kibabage ambaye alipachika bao la pili kwenye mechi aliyokuwa anacheza na Jamus. Yanga yatinga robo finali Mapinduzi ya ichapa Jamus Football Club ya Sudani Kusini dakika za jioni. Man United yapigwa tishio na kocha wa Benfica. Kwa Yanga na wao hivi sasa wanaikimbiza, wameshatinga robo finali na wanasubiri nani ambaye anakwenda kukutana naye mara baada ya kushinda mechi mbili mfululizo. Nikikamata gazeti jingine ni Wamachinga upande wa michezo, habari ambayo imepewa nguvu, Azam yatinga robo finali kombe la Mapinduzi. Kibabage aipa ushindi Yanga dakika za majeruhi. Kocha Taifa Stars akalia kutikavu, wachezaji walioachwa wazua gumzo. Kiundani unaweza kununua gazeti lako la Wamachinga kwa ajili ya kufahamu habari hizo zaidi. Mkononi mwangu nasogeza gazeti Raia Mwema michezoni. Simba Yanga zaanza na mawinga. Dr. Samia, tutaendelea kuwekeza michezoni, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kauli yake kwamba mwaka 2024 basi serikali yake itaendelea kuwekeza kwenye michezo. Mwaka 2024 tuachane na mambo haya. Ni mambo yapi? Unaweza kununua gazeti la Raia Mwema kwa ajili ya kusoma kiundani zaidi. Na unaona picha ya Benchika wa Simba, kocha mkuu, hali kadhalika Miguel Gamondi wa Young Africans kwenye gazeti Raia Mwema. Nikikamata gazeti lingine hapa ni Mwana Sports ambalo wenyewe wameandika kwamba winga Mkongo atumiwa mkataba. Ni klabu gani ambayo imemtumia mkataba? Hapa naiona picha ya kocha Gamondi, naiona picha ya Kibabage vile vile. Unaona Feitoto ni bora kuliko Pacome. Ni kweli ama nini? Unaweza kununua gazeti lako kuona kivipi imekuwaje Feitoto kwa bora kuliko Pacome. Pete ya ndoa ya Mtesa Klopp. Benchika ataka mbadala wa Chama. Kibabage aibeba Yanga jioni. Simba versus Yanga kombe la dabi leo. Bonge la dabi leo. Hiyo ni upande wa wanawake bwana. Yanga Princess pamoja na Simba wanakutana leo. Gazeti lingine nalo likamata hapa ni Sports. Full Booster Benchika hatani Mapinduzi Cup. Yanga Sports kushusha majembe mengine mapya. Ni Simba Queens au Yanga Princess leo. Nyota sita kupigwa panga Arsenal. Mwakinyo kuzichapa na Mzimbabwe Januari 27. Azam FC yatinga robo finali Mapinduzi Cup. Gazeti Sports Tanzania leo Jumatano ya Januari 3, 2024. Nikimaliza na gazeti la Daily News Sports, Azam squeezes into quarters. Simba 6 last 8 Beth pass off as Mapinduzi Cup gathers space. AT commends Samia's New Year speech. Mwakinyo ready for Msambuzi boat in Zanzibar. Mbappe's futures dominate transfer window. Ballet hizo ni habari, of course, hizo ni baadhi ya habari ambazo zimeandikwa kwenye Daily News upande wa michezo.
Nikimaliza na gazeti la The Guardian, Benchika unhappy despite Simba Sports victory over JKU in Mapinduzi Cup. Another stories, Elvis Rupia eyes Mapinduzi Cup Golden Boot. Simba Queens Young Princess battle for top pressing SWPL. Haya, sawa, shukrani sana. Hayo ni magazeti ambayo nimekusogezea hii leo ambayo ameandika habari mbalimbali za kimichezo. Unaweza ukanunua magazeti yote hayo kwa ajili ya kujisomea kiundani zaidi. Shukran sana, na unaweza ukatoa pia maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekisikia kwenye magazeti ya leo, na mambo yatakwenda bam bam. This is Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika.